Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na X Zamani, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi ya siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni makusanyo TRA yaongezeka kwa asilimia 14.5, habari katika ukurasa wa 7. Kikwete agusa umoja utendaji viongozi CCM, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi aishukuru China vipaumbele SMZ, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wasichana 10,000 waliositisha masomo warudi shuleni, habari katika ukurasa wa 4. Samia kumpokea Rais Nyusi Ikulu leo, habari katika ukurasa wa 7. Aweso anusa hujuma DAWASA, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mamia wa mzika mhariri mstaafu TSN, habari katika ukurasa wa 7. Safari za haraka SGR kuanza Ijumaa, habari katika ukurasa wa 2. Msigwa atema nyongo, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wazalishaji sukari waiunga mkono NFRA, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nani mtekaji? Wimbi la madai ya watu kutekwa, kuteswa yazua sintofahamu, viongozi dini wanyosha kidole serikali, jeshi la polisi. Waziri Masauni asema ni uhalifu kama mwingine. Habari kamili inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimwonyesha Edgar Mwakabela akiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi akipatiwa matibabu ya awali kabla ya kuhamishiwa Dar es Salaam na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan. Gazeti hili likipambwa na picha za watu mbalimbali ambao wanatajwa kupotea. Gazeti hili limeandika sura mbili za Msigwa wa Chadema CCM. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kero ya maji yaweka kando vigogo DAWASA, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya awamu ya 5 ilivyofuta ufalme wa Manji, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mbowe kuwa upinzani inahitaji ujasiri, lakini kwa hayati Lowassa. Mwenyekiti Chadema Freeman Mbowe ameeleza ilivyo vigumu kuendesha shughuli za siasa kupitia majukwaa ya upinzani, habari katika ukurasa wa 6. Jarida la elimu, sababu wanafunzi kufanyiana mitihani katika vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maonesho ya Sabasaba mwaka huu ni funga kazi hutumika kuionyesha dunia dhamira ya Rais Samia. Ajira za muda 11,000 kupatikana, idadi ya washiriki ndani usipime, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kigogo Chadema afunguka kuhusu vurugu za Msigwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. CCM yapewa 5 Msigwa kung'oka Chadema, habari katika ukurasa wa 4. CAG apongeza bajeti kuandaliwa kwa lugha rahisi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Kikwete atoboa siri mafanikio CCM, uongozi wa Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5. Mwigulu aongoza mawaziri kuteta, kigogo Benki ya Dunia, habari katika ukurasa wa 4. Korea Kaskazini yafatua makombora ya masafa marefu, habari katika ukurasa wa 19. Maono ya Samia fursa ya Tanzania kukimbiliwa wawekezaji wengi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni taharuki, utekaji Kigoma, washika kasi wanaoteka hudai fedha ndugu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Aweso awe Mbogo agiza vigogo DAWASA kusimamishwa kazi, habari katika ukurasa wa 3. WHO wa Tanzania milioni 6 hatarini kupofuka, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mbowe awajibu wanaokihama chama, mwenyekiti wa taifa wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewajibu wanasiasa. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Wadau wa sukari wataja mkakati kuongeza uzalishaji, habari katika ukurasa wa 5. Rais Ruto asema hana hatia vifo vya waandamanaji Kenya, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika United wateta na Delight, habari katika ukurasa wa 22. Nyota ya Yanga sasa kumtesa Gamondi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wazawa wapokwa zabuni ni ya kulinda bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki. Kampuni ya kigeni iliyopata kazi ya kulinda haipo eneo la mradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Baada ya Jamhuri kuibua uonevu RTO traffic wang'olewa Simiyu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hali ya hewa sasa yaanza kumkaanga Rais Ruto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Gazeti hili likiandika nguvu ya umma iliyopata msukumo mkubwa kutoka kwa vijana wakipinga muswada wa fedha mwaka 2024 nchini Kenya, hatimaye kulisababisha Rais William Ruto kutangaza kwamba hata saini na kurudisha bungeni muswada huu wa habari katika ukurasa wa 17. Serikali yatatua mgogoro Mererani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TANESCO yatia mguu nishati safi ya kupikia, habari katika ukurasa wa 12. Madai kuuzwa vitambulisho vya NIDA kwa shilingi 5,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia unda kikosi kazi cha kuchunguza kodi, habari katika ukurasa wa 7. Manula ni suala la muda tu, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Kikwete ataja silaha ushindi CCM, afanya mazungumzo na balozi Dr. Nchimbi, aeleza kufurahishwa kwake na maelekezo ya mwenyekiti Rais Samia. Nchimbi afunguka namna viongozi wastaafu walivyo hazina kubwa, ahidi CCM itaendelea kuwaenzi. Habari katika ukurasa wa pili. Rais wa Msumbiji kufungua maonesho 48 Sabasaba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. CAG akoshwa matumizi ya lugha laini bajeti kuu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TRA yazidi kuandika historia ya ukusanyaji mapato. Habari katika ukurasa wa 7. Bodaboda bajaji wamchangia Rais Dr. Samia milioni 3. Habari katika ukurasa wa 3. NECTA yaja kivingine utoaji vyeti mbadala. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwelekeo bajeti tatu za Samia, mwelekeo sasa ni maendeleo ya watu, wakandarasi wachongewa mzinga, wakuwa mabilionea wazawa, wafanyakazi waonyeshwa asali ya mishahara, vyeo kikokotoo, wafanyabiashara ni maridhiano, uwezeshaji karibu kila kona. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mwenyekiti Mbowe atajwa kuhama kwa mchungaji Msigwa. Sumaya asema ndiyo demokrasia. Habari katika ukurasa wa 3. Treni mwendo kasi Damoro kuanza Julai 5. Habari katika ukurasa wa 3. Rais Nyusi kufungua Sabasaba da kesho. Habari katika ukurasa wa 3. Samia alivyodhamiria kuimarisha mashirika ya umma kama Nyerere. Habari katika ukurasa wa 12. NEC yateua wanachama wa kuwania uongozi CCM. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani hii leo mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenyewe limeandika Chama kiboko abangua umafia wa Simba da, sababu ya kutambulishwa asubuhi bila jezi yaelezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. 32 idadi ya mabao aliyofunga Clatous Chama katika ligi kuu bara kuanzia 2018 hadi 2024. Clatous Chama alizaliwa Juni 18 mwaka 1991 Mansa, Zambia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Simba mpya inakuja utamu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika transfer zone, wosia wa mwisho wa Manji Yanga Simba, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili imeandika Euro leo Jumanne 16 bora, Ni Romania dhidi ya Uholanzi, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Chama kuongeza moto Yanga, Manji azikwa Marekani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Shime aongeza wawili Twiga, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba ya Euro hii leo ni Romania dhidi ya Uholanzi saa 1 kamili usiku. Austria dhidi ya Uturuki, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika uwanja Amahoro kuzinduliwa, habari katika ukurasa wa 22. Uganda mabingwa soka wanawake Arusha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii umeandika mrithi wa chama Simba huyo hapa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, kiboko kutupia na mpishi wa mabao majembe 7 ya wasili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika nyota Yanga mtihani kwa Gamondi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kepa kwenye rada za Madrid, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.